Kwenu kufuatia kuanguka kwa jengo lile, na ndugu zetu, mali na vifaa mbalimbali vimeweza kupata athari. Lugha mzuri ya sasa ni kuwahakikishia Watanzania na wanajamii ya Kariakoo ambao wafanyabiashara ni miongoni mwenu na wanafamilia ambao ndugu zao walikuwa hapo kwenye hilo jengo au wako hapo kwenye hilo jengo, kwamba kazi kubwa ya uokoaji inaendelea. Vyombo vya ulinzi vyote viko hapa, wizara mbalimbali ziko hapa, na nashukuru namuona waziri wa mambo ya ndani yuko hapa, lakini namuona pia naibu spika na mbunge wa eneo hili yuko hapa, mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam wote wako hapa na kamati ya ulinzi wa usalama. Nimeona pia mganga mkuu wa serikali na wizara ya afya wako hapa. Ofisi ya waziri mkuu namuona katibu mkuu wetu pamoja na naibu katibu mkuu wanaoshughulikia maafa wote wako hapa. Nataka niwahakikishie kwamba kazi hii tutaendelea nayo kuhakikisha kuwa tunakwenda kuokoa mpaka mtu wa mwisho. Tuendelee kuomba Mungu kwamba hawa tunaookoa waendelee kuwa hai. Uzuri tunapata naambiwa baadhi ya familia zinapata mawasiliano na ndugu walioko huko chini. Nikiwa hapo nimeona mtu ametoka na anasema wenzangu wako chini. Kwa hiyo kazi inaendelea ya kuwachukua wale walioko chini, na tunataka tuhakikishe hapa hatutumii nguvu, bali tutatumia akili zaidi ili kuweza kuokoa maisha walioko huko chini. Tunajua sasa hivi wanakosa hewa, lakini wameanza utaratibu wa kupeleka oksijeni kidogo kiasi cha kutosha ili walioko kule waweze kudumu kwa muda mrefu. Lakini jitihada zetu ni kuhakikisha wanatoka wakiwa hai. Ikitokea bahati mbaya, basi itakuwa ni bahati mbaya, lakini hatutaruhusu hilo kwanza, kwa sababu vyombo vya ulinzi wa usalama vipo. Tumeona watu wakigonga ukuta ili kutoa watu wengine, lakini pia ambao walikuwa wanawapuchua majeruhi nao, na sasa hivi tunao majeruhi 28 Muhimbili na mwili mmoja, lakini pia majeruhi wengi tunawapeleka Amana na wengine tunawapeleka Mwananyamala na Temeke. Tuhakikisha kwamba hospitali zetu zote za hapa jijini Dar es Salaam zinatibu majeruhi wetu wanaotoka hapa. Kazi hiyo inaendelea. Wizara ya Afya naona wako hapa wanaratibu hilo. Endeleeni kuratibu kupata kwa huduma kwa wale wote ambao wanapata madhara ili pia warejee kwenye hali zao.